Sema kwenye halmashauri yako, afisa kilimo hawezi kujua kama yule mama anapolima kule Lushoto aweke na viji kabichi, apande na kabichi kidogo pale pembeni, apande kwenye bustani yake achomeke chomeke vikaroti karoti pale, na kwamba mtoto yule anapokula basi atamsafishia ile karoti hivi, haya atatafuna. It's an element ya vitamin content, ya vitamin A. Wapeni somo watu wafugaji wa namna ya kulisha watoto wao maziwa. Nani atafanya hiyo kazi kama sio afisa lishe? Wewe afisa lishe unamwambia nani? DC wako. Unakwenda kwa DC, DC kule kwa wafugaji kule tuna element kubwa sana ya malnutrition. Wana ng'ombe amejaa kibao, lakini kule ndio watoto wako malnourished. Kwa hiyo siku nakwenda DC usiniache. Achukua, anaambia bwana mjazeni kwenye gari hiyo ya nyuma. Unakwenda pale anazungumza na wananchi hapa, wewe bwana afisa lishe, hebu niambie ulikuwa unasemaje? Mheshimiwa, hapa watoto wote unavyoona hivyo vitambi hivyo sio shibe. Huo ni utapiamlo. Na ng'ombe wote hao unaona wanazunguka, lakini hawa watoto, kuna watoto hapa hawajaonja maziwa miezi miwili. Sasa msipoyasema nyinyi atasema nani? Sasa ukija ukinipa figure kwamba Bumbuli na shule ya sekondari 30 mmekwenda 2, I'm not impressed. Ungeniambia katika shule 30 mmekwenda 20, na uende hata kwenye zile shule ambazo hazina program ya kulisha watoto mashuleni, lakini kuna kikao cha wazazi. Kwa hiyo umekwenda pale kuambia wazazi, nyinyi watoto wenu hawana akili kwa sababu hawali vizuri.